Ukitaka kumwambia mtu nakupenda.
Ndagukunda.
Ndaku?
Ndagukunda.
Hiyo ni kabila gani na kutoka mkoa gani?
Kiha au Kihangaza.
Ah, Kigoma moja hii.
Eh, au Ngara yote inaingia tu.
Ah, ntakuku?
Ndagukunda.
Ndagukunda. E bwana Ngara, tumesikia ndagukunda. Ukitaka kumwambia mtu nakupenda. Hey bro.
Huko.
Ah, tuambie na wewe leo kabila.
Mkoa mmoja.
Ah, mkoa mmoja.
Lakini hakujitambulisha. Wewe mpe wewe.
Na wewe ni hivyo nitakukunda. Faza.
Hamujajitambulisha ni? Hujajitambulisha kwanza halafu.
Sawa, mimi naitwa King Wise kutoka Utamaduni Wetu. Tuko na online TV, tunahoji kuhusu utamaduni wetu. Tunaamini kila mtu ana kabila lake, ana lugha yake ya asili, si ndio? Japo tunakutana hapa mjini na Tanzania tunaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili, lakini tunatamani pia tujue lugha tofauti tofauti ya baadhi ya maneno, kama hivyo neno nakupenda kwa lugha yenu nyinyi mnasemaje?
Sisi ndikakunokwa.
Naam?
Sijui kama utakata.
Hawa Tanzania ndo watajua nao lugha yao ambao ni kabila moja, nafikiri leo watakuona he?
Ndikakunokwa.
Ndahakunokwa.
Ndikakunogwa.
Ndihakunogwa.
Ndikakunokwa.
Ambayo ni kabila gani hiyo? Ah, Wabena toka mkoa wa Iringa.
Yeah.
I say, hebu waambie kwa sauti bwana, wasikie Wabena wenzio hapa na
Ndikakunokwa.
Ndihakunogwa.
Ndikakunokwa.
Eh bwana, Wabena big up sana. Ile ndo neno ambalo nimeshindwa kulitamka, mengine haya nimeweza, lakini hii ndia
Ndikakunokwa.
Hiyo nakupenda. Na chakula je, mnahitaji nini?
Shakulia.
Chakulia.
Shakulia.
Shakulia. Na nyewe chakula mnahitaji?
Ivilibwa.
Eh?
Ivilibwa.
Ivilibwa. Ivilibwa ndo chakula. I say, kama vile ugali.
Chakula chochote.
Unaambia karibu chakula, unamwambiaje?
Twayaze vilibwa.
Twa?
Twayaze vilibwa.
Twayaze vilibwa.
Tulayaze.
Tulayaze vilibwa.
Ivilibwa.
Bwana, Kigoma ndo mnajua hivyo na huko Ngara, si ndio? Safi sana.